Shalome, shalome, shalome mtoto wa Mungu mahala ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambao ameniwezesha kunifikisha wakati huyu ningali mzima, ambao amekuwezesha mtoto wa Mungu kufika wakati huyu ngari mzima. Wewe, mimi na wewe, sio kwamba tulikuwa watakatifu au wema kuzidi wengine ambao wamekwisha kuwa marehemu au wamekuwa vilema, lakini tu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana katika muda na saa hii kuna ujumbe sana sana kwa wale ambao wamekata tamaa, wanaona kwamba haiwezekani, wabinti, wa mama au wa vijana, wa baba ambao wamekata tamaa, mahali pale ambapo wanaona kwamba kile ambacho wamekiombea wanaona bado haijatimilika, ni muda mrefu, anahitaji mtoto, anahitaji kuzaa, anahitaji kufanikiwa, anahitaji kazi. Mtoto wa Mungu au ni mgonjwa, nataka nikupe moyo katika siku ya leo, ujue kwamba dunia hii ni ya Mwenyezi Mungu, hata mambo yamo yote ni ya Mungu, tunayoyatazama na tusiyatazama. Karibuni sasa mtoto wa Mungu katika neno la Mungu kutoka katika Zaburi ya 24, tutasoma mstari wa kwanza tu, nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Dunia na vyote vilivyomo ni vyake Mwenyezi Mungu, ulimwengu na wote waishio humo ni mali yake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia katika muda huyu. Tunasikia kwamba dunia na vyote vilimo ni vyake Mwenyezi Mungu. Mwanamke kunafutafuta au mwanaume ukunafutafuta, jua kwamba vyote ni mali yake ya Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tunadanganyika, umeacha kuomba, umechoka, umekata tamaa na ukaanza ukimbilia waganga wa chenyeji. Mganga wa chenyeji na umkimbilia atakukabisa mwanaume au atakupa mwanamke. Jina la Yesu lipewe sifa. Mali unaoifutafuta, maisha unayoyafutafuta, masomo unayoyafutafuta ni ya nani? Tumusifu Yesu Kristo. Tukishasikia kwamba dunia yote na vyote vilimo ni mali yake Mwenyezi Mungu, ni mali yake Mwenyezi Mungu, lakini umemuacha, umekata tamaa, umeona mbona nimeomba, mbona nimeomba lakini nimechoka. Tukasahau neno lake limo katika Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, inaosema kwamba akawaambia ili wasichoke waendelee kuomba. Mtoto wa Mungu, naweza kuzungumza, inawezekana kunazungumza na mtu ambaye amekata tamaa kwa sababu ya magonjwa uko nayo, kwa sababu ya shida, umemwomba muda mrefu, umekosa mtoto, unaanza usema nimekosa, au miaka imeondoka ya kuolewa, siwezi ngapata mchumba tena. Nataka nikupe moyo, jua kwamba Mungu yeye hakuna jambo lisipowezekana mbele zake, kama inavyosema katika Luka 18 mstari wa 27, isipowezekana mbele ya mwanadamu, nataka nikwambie kwamba inawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanaume unaomtafuta ni wa nani? Au mwanamke unaomtafuta ni wa nani? Si wa Mwenyezi Mungu. Dunia na vilivyo vyote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ulimwengu wote waishio Humo ni mali yake. Huyo mwanaume aishi katika ulimwenguni huu, huyo mwanamke futafuta, huyo ni kazi, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Utajiri futafuta, masomo futafuta, ni kazi, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini tunakata tamaa? Kwa nini tunasema tunaona kwamba haiwezekani? Magonjwa haya hayawezekani. Ni nani anaoweza kutuponya? Ni nani msaada wetu wa karibu? Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nataka nikupe moyo, nikurudi, uendelee kumtumaini. Mtumaini Mwenyezi Mungu bila ukata tamaa. Usiangalie umeomba muda gani, lakini ujue Yesu anaweza. Saa yake haijafika kwake, saa yake haijafika kwako, au muda wake haujafika kwako. Utakapofika utaona kwamba yeye ni Bwana. Atakapofika utaona kwamba yeye ndiyo mfalme wa wafalme, mtoto wa Mungu. Na ndio maana ninasema usikate tamaa, endelea kuomba, endelea kumtumaini Mwenyezi Mungu. Hakika ni nani? Neno lake linatuambia kwamba ni kizazi gani kilichomtegemea Mwenyezi Mungu, kilichomtumaini Mwenyezi Mungu, halafu kikaachwa na Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Hakuna aliyomtegemea Mwenyezi Mungu kwa roho yote. Hakuna. Hakika unasema kwamba miaka inaenda, haujapata kazi, haujaolewa, unaona kwamba umedharauliwa, umetukananwa, wamekwambia kama wauzae, lakini kama unamtumaini Mwenyezi Mungu kwa roho yako yote, sana dakika itakapofika, kuna siku atakapojikabidhi utukufu Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Usisahau walioteseka, waliokuwa naomba. Paulo na Sila, na yeye hata alikuwa mtumishi wa Mungu, waliteseka sana. Kumbuka walipopelekwa gerezani, wamefungwa, wamefungwa minyororo, wamefungwa mikono na miguu, lakini walizidi kumusifu na kumwabudu Mungu usiku na mchana, walimusifu ngo hata usiku wa manane. Paulo na Sila walikuwa wanamuomba na kumusifu Mwenyezi Mungu, na ghafla akakuwa mtetemeko, na ghafla akakuwa mtetemeko, na ile minyororo ikachanika, misingi ya gereza ikatikisika, na minyororo ikachanika. Nawe kuna wakati utaona Mwenyezi Mungu. Kuna wakati vifungu uko navyo vinachanika. Mtoto wa Mungu unavyonisikiliza, usiogope, endelea kuomba usiku na mchana bila kukatiliza. Endelea kumtumaini Mwenyezi Mungu. Saa yake ni yafika, utaona utukufu wake, atajikabidhi utukufu, na utaona kwamba niliyomuomba na kumtumaini ni Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini anaomtegemea mwanadamu, na ndio maana neno lake inatuambia katika Yeremia, alahaniwe anaomtegemea mwanadamu, aliyomwacha Mungu na kumtegemea binadamu. Mtoto wa Mungu, dunia na vyote vilimo na walio na waishaumo ni mali yake, ni kazi ya mikono yake. Usiogope, endelea kuomba mahali pale kuna kata tamaa. Ibilisi anakuonesha kwamba magonjwa haya hayawezi kupona, lakini ni wangapi wameona mkono wake? Hakuna jambo lisipowezekana mbele zake. Usiendelee wewe unavyokata tamaa, unavyonungunika, na ndivyo unasababisha uweze kuzuia mkono wa Bwana, uweze kuzuia utukufu wa Mwenyezi Mungu uje kabisa utukufu kwako. Nawezekana na saa ni saa ya kwako siku ya leo, na muda wetu tunaenda kuomba kwa wale walio wagonjwa na walio mahitaji mbalimbali, waliotuma mahitaji. Piga magoti kwa imani, inua mkono wako wa kulia, weka mahali panapoumwa, wekea yule aliyoumwa, Hakika iko hospitalini, anataka ufanyie operation. Weka mahali pale alipoambiwa kuna tatizo, mahali panaposikia maumivu. Inawezekana kanapumulia katika mipira, inawezekana muda una mwili wako umechemuka, inawezekana mguu wako umevimba. Sijui mahali pale uko naumia katika muda na saa hii, lakini ninakwambia kuna linaniambia kwamba inua mkono wako kwa imani wa kulia. Tunapoomba, mimi nina imani kama Yesu anaenda kupita. Inawezekana hii ni saa yako ya kujibiwa. Mukaribishi. Inawezekana unasema sijui kuomba, ita tu damu ya Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka, E Mungu uketi katika kiti cha enzi, ninakuja mbele zako katika muda na saa hii, nasema nikanyage, nifinyange, nitakase. Ninajitambua mkosefu mwanadamu amaliza dakika 2 bila kutenda dhambi. Tunatenda dhambi ukanyaga dunia hii ambayo imekuwa Sodoma na Gomora, inatoa harufu ya dhambi au kwa kutazama. Ninaitumaini sana damu yako Bwana Yesu, ulionikabisa nikabisa, ulionipa kibali, unikubali nikuwe nipate kibali mbele ya kiti chako cha enzi. Asante kwa damu yako Mwenyezi Mungu. Ninakuja muda una saa hii tena, ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao muda una saa hii waliokuwa wamekata tamaa, lakini neno lako inaweza inawarudishia tena moyo na kuwatia nguvu, na ndio maana ninazidi kuipinga pepo, nazidi kumpinga shetani na uzidi kuleta woga na hofu ndani ya watoto wa Mungu. Rikosha karasaka rakosha karasiki rekarabarasharasaka rakosha, toka kwa jina la Yesu. Pepo ya hofu, pepo ya hofu na woga, ninakuamuru katika muda na saa hii, toka ndani ya binti huyu, kijana huyo, mama huyo, baba huyo. Unamwambia kwamba ataweza kupata mtoto, unamwambia kwamba ataweza kupona magonjwa hayo, unamuonyesha kama ni makuu, lakini katika muda na saa hii ninakuamuru toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Asante kwa kuwa ni Mungu, wewe unatenda makuu na maajabu, na muda una saa hii. Ninaomba katika muda na saa hii Bwana Yesu, kwa wale ambao wameinua mkono wao kwa imani, wanaamini kama wewe ndio Alfa na Omega, wewe ndiyo mponyaji, wewe ndio kila kitu. Nami ninashuhudia kama wewe ndio kila kitu. Ninasema pita sasa kwa muda una saa hii, nyosha mkono juu ya watoto wako. Tenda Bwana Yesu, tenda miujiza, achilia minyororo ikakatika katika muda na saa hii. Rakosha rikosha, vunja na kuteketeza. Angalia fungu ya mama huyo, angalia kijana huyo anayehitaji mtoto. Bwana Yesu amekulilia na kukutegemea. Bwana Yesu kajidhihirishe katika muda na saa hii, achilia kuta zianguke, hata ikiwa ni nguvu namna gani, nguvu za kichawi ninateketeza na vunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Angalia Bwana Yesu aliyo na kansa. Angalia mama ameendelea kuweka mkono juu ya mtoto wake kwa ajili ya kansera. Mimi ninajua kansera sio kitu mbele zako Bwana Yesu. Kansera sio kitu mbele ya mkono wako wenye nguvu. Tazama mkono mama amewekea mkono mtoto wake, teketeza na ukamilishe mtoto akuwe salama, mtoto au akuwe salama Baba, mahali pale amefanyia operation, mahali pale baba, kijana huyo baba huyo nakuja kwa ajili ya kansera ya ziwa, mama huyo ziwa katika mkono wa kushoto na baba katika mikono. Bwana Yesu kamilishe, ukajidhihirishe, utukufu takurudilia wewe peke Mungu. Unaoyatenda ni makubwa. Angalia na huyo presha imepanda, huyo wa kisukari, huyo wa figo, huyo wa magonjwa mengine yote Baba, vivimba ndani ya tumbo, sambaratisha Bwana Yesu, rakosha rikosha, sambaratisha katika muda na saa hii, sambaratisha, vunja na ukateketeze. Utukufu na heshima itakurudilia mfalme wa wafalme. Rikosha karakoro sharasaka, rikosha karakoro sharasaka, tenda miujiza Baba, jidhihirishe ndani ya mama huyu Maria muda mrefu, tengeneza, rudisha damu ndani ya mifupa yake. Asante Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu wa kuita na kuitika, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kuelezea. Wewe unayoyatenda Baba ni makuu, wewe ni Alfa na Omega. Asante kwa wale wote ambao umewaponya katika muda na saa hii. Asante kwa wale wote Umewafungua kutoka katika vifungo. Asante Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako. Ninakuachia wewe, ni Mungu, hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe, hakuna mfalme mwingine Baba. Tunajificha ndani ya ruwavuni mwako, tunajifunika damu yako Bwana Yesu. Tunakatara kifo cha ghafla, tunakatara mauti ya ghafla, tunakatara ajali mbele ya watoto wako. Mahali pale kumeandaliwa, aliyoandaa shetani yote kuharibu katika siku ya leo, aliyoyaandaa yote na yasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rekarabarasharasaka riko shakarasaka, ninawasha moto, ninateketeza na kuharibu mipango yote iliyopangiwa juu ya watoto wa Mungu. Ninaipinga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, naisambaratisha na kuta zinaanguka. Ninatia chumvi ndani ya maji, ikakuwe nuru, ikakuwe nuru sasa katika muda na saa hii. Pokea sifa na utukufu na heshima nibikurudilie, e Mungu muumba mtukufu, mtakatifu wa watakatifu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Siku zote.
Ninakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema au usiku mwema kulingana mahali ulipo. Usisahau, kwa wale ulio nahitaji, tuma message kwa njia ya WhatsApp au ya simu ya kawaida. Niko tayari kusikiliza wakati hitaji yako.
Maombi yetu.
Amen.
Nikujue